Maswali yakilenga lugha zilizotumiwa katika kipindi cha Lene Emet cha Sang kwenye redio ya Kass wakati wa kipindi hicho na watangazaji wake. Katwa alipinga ufahamu wa shahidi huyo kuhusu kipindi hicho.
I have shown you recordings by Kass FM variously on 31st January, 30th January, and 4th February, and you are unable to recognize any of them. And the reason I put it to you, witness, is that you never used to listen to Kass FM and that you just concocted a story against Mr. Sang, whom you clearly dislike.
In that 2008, una quote hapa, February mwisho, hatukuwa na watu walikuwa within North Rift, walikuwa bado wanapigwa. In that 2008, just a minute, wacha nimalize, alafu utaendelea because unanichanganya.
One second.
Yeah.
You were finished.
No,
Oh, wait, wait, wait.
sijamaliza.
One second.
If it is true she used to listen to the station, then she would have heard these things. And I am opposed to a situation where the witness is given an opportunity to start going all over the place.
Now, you have put propositions to the witness, including the proposition that she came to the court and concocted evidence against Mr. Sang, whom she does not like. That was your put. She's entitled to explain herself.
Shahidi akaendelea kufafanua.
Wakati unaniproducia mambo ya BBC, peace and whatever, just one question. Wakati kina Sang alianza kuitisha amani, was it before the clashes ama ilikuwa after? Hilo ni swali langu la kwanza.
Hakukomea hapo.
La pili, nataka kukuuliza, umeniproducia so many videos hapa, zile amenipa hizo video zote zilifanyika baada ya vita, na hakuna mahali mimi nimetaja baada ya vita.
Shahidi akitetea haki zake.
Kuna mambo ambaye sipati kuelewa kwa sababu unanifix, unaniambia okay, umeona hiyo, ulisema hivi, umeona hiyo, na sipewi nafasi ya kusema, ninaongezewa mambo juu ya kichwa. Hiki kichwa changu ni cha mwanadamu pia kina need time.
All right.
Yeah.
Mr. Kigen Katwa is asking you questions. That's his job. He's doing his job.
Lakini Katwa hakumwacha.
You acknowledge that Sang actually pleaded for peace in February.
Wewe ndio unafaa kuniambia aliita lini, kwa sababu mi sikusikia.
Witness, wait, wait. No, no, no. You are to listen to the question the lawyer asks and then answer the question to the best of your ability. Do not argue with the lawyer and do not ask him questions back.
Ziara ya aliyekuwa balozi wa Marekani Michael Ranneberger katika kambi ya wakimbizi iliyokuwa katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Eldoret ilipogusiwa.
Do you recall Mr. Sang having come with Mr. Ranneberger to visit the IDPs?
Nimekwambia mimi sijui kama Sang alikuweko. Maana yake nikisema najua alikuweko, sikumuona. Nikisema najua alikuweko, nitakuwa namaanisha nilimuona, sikumuona.
The only reason why you could not have seen Mr. Sang with Mr. Ranneberger is because, as you already shown, you in fact were not at the showground, isn't it?
Anikuulize anyway, sijui nitakujibu nini, kwa sababu nimeambiwa nisikuulize swali. Kama ningekuwa na nafasi ya kukuuliza swali, ningekuuliza.
Kipindi hiki cha vikao kitatamatishwa kesho na kurejelewa baada ya wiki 3. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.